Hassan Ibrahim Suleiman, mkurugenzi idara ya ustawi wa jamii na wazee. Lengo la kufika hapa, nimealikwa na nimeambiwa kwamba mimi ndio nitakuwa mgeni rasmi, kwa nikaona si vibaya kuunganika na wenzangu. Unajua idara ya ustawi wa jamii ni pana sana, ina mambo mengi. Elimu ni sehemu ya ustawi wa jamii, lakini pia pana watoto wanafunzi na wako chini ya hifadhi ya jamii, yani hifadhi ya mtoto au idara ya ustawi wa jamii. Kwa hiyo nimekuja kujumuika na walimu wenzangu, sababu kitaaluma mimi ni mwalimu, lakini na wanafunzi wetu, kwa sababu pia mimi mwalimu, lakini hao hao watoto wapo chini ya idara ya ustawi wa jamii. Kwa hiyo tumekuja kuunganika na wenzetu ili kupata futarisho na kubadilishana mawazo mawili matatu katika iftari hii. Ni jambo zuri kwa sababu kiongozi anapofanya mambo makubwa yakaigusa jamii, manake wanajamii wanahisi kwamba kiongozi huyu ni sehemu ya maisha yetu. Lakini na wajane nao, yatima nao wanafarajika, kwa sababu hata katika maandiko tunaambiwa wayutimuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa yasira, manake wapeni chakula mnachokipenda, maskini, yatima, mateka. Kwa hiyo iftarisho hii ni sehemu ya kuwakusanyisha maskini, kuwapa chakula tena kizuri, wenyewe wanajisikia na wanahisi kwao ni sehemu ya jamii husika.
Naitwa Suleiman Salum Abdalla, ni mwalimu mkuu wa skuli ya Tumekuja. Lengo la iftari hii kwanza ni kuwafutarisha mayatima, lakini la pili ni kuweka ule uhusiano wa karibu baina ya skuli pamoja na wazazi. Tunajua mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi ambao ni mwezi miongoni mwa miezi mitukufu. Kwa hiyo sisi kama skuli ya Tumekuja tumeamua kutoa sadaka kwa ajili ya kufutarisha leo mayatima, lakini vile vile kualika baadhi ya wazazi waje katika hii iftari yetu. Hiyo ndio lengo letu kubwa, kwa sababu siku zote Waswahili wanasema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Lakini jingine, lengo la iftari hii ni kuombeana dua. Swala la uongozi ni mpana sana, kwa hiyo tunataka tuombe dua, lakini jingine ni kuwataka wanafunzi wetu dua hii ili kuwatayarisha watoto wetu ambao wanakabiliwa na mtihani wa form 4 ili Mwenyezi Mungu awajalie wafanikiwe katika mitihani yao. Hayo ndio malengo makuu, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie iftari hii ya leo iwe ndio sababu ya sisi kuingia peponi, lakini pia wanafunzi wetu waweze kupasi vizuri ili waje kusaidia jamii ya baadaye. Iftari yetu imejumuisha watu 220 ambao wapo katika iftari hii yetu ya leo. Kwa hiyo tutakuwa tuna wanafunzi, kutakuwa kuna mayatima, lakini kutakuwa kuna wazazi, lakini pia kutakuwa kuna wajane. Lengo ni kama nilivyozungumza mwanzo, kutengeneza ule umoja au ukaribu baina ya skuli na jamii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Kibibi Mohamed Mbaru, mwalimu mzoefu, lakini katika skuli hii ya Tumekuja najivunia kwa sababu ni jina hili nimelitumikia miaka mingi. Nilitumikia Tumekuja ambayo hiyo kabla haijawahi mpya ya 93 mpaka 2011 katika ngazi ya walimu mpaka kufikia usaidizi mwalimu mkuu. Lakini Tumekuja nimesomesha wanafunzi wengi na jina hili limerejea kwangu ni fahari na fahari ya Zanzibar nzima. Ujio wangu leo hapa ni kupata mwaliko kwa wanafunzi hao ambao miongoni mwao ni watoto wangu, wajukuu zangu. Nimekuja kwa niaba yao, lakini natoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi mzima wa skuli hii walioliandaa jambo hili, jambo ambalo linaifaharisha skuli hii na Zanzibar nzima.
Ni rais wa serikali ya wanafunzi katika skuli ya sekondari ya Tumekuja kama mnavyoiona. Haya, katika siku yetu ya leo, lengo kuu la kutuleta hapa ni kwa ajili ya iftari yetu maalumu, ambayo iftari hii walioiandaa wakubwa kwanza ni sisi wanafunzi wa kidato cha nne, tukipigwa tafu kidogo na walimu wetu kwa ajili ya kuwafutarisha mayatima, wajane na wale wasiojiweza, ili si lengo letu kumwomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika mitihani yetu.